Hapa anataja Mwenyezi Mungu mambo kadhaa ambayo hakuna mtu anayajua yoyote ila yeye. Kiyama kitakuwa ni lini? Mvua itakuja lini? Matumboni mwa viumbe kuna kitu gani na kitazaliwa nini? Kesho kutatokea nini? Mtu atakufa lini na wapi? Mambo sita. Mambo sita haya, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Al-Harith, aliwahi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Amri. Ilikuwa mijitu katika watu wa badia, watu wa vijijini huko, ndio wale wanaitwa mabedui. Alimwambia Mtume Muhammad, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kasema inna mraati hubla, mke wangu ana mimba. Muhammad, fa akhbirni bima talidu, hebu nielezee atakachokizaa, atazaa nini? Wa biladuna mujdiba, na miji yetu ni kame, imepigwa na jua sana. Fa akhbirni mata yanzilu lghaithu, nieleze mvua itashuka lini. Waqad alimtu mata wulidtu, na nishajua nilizaliwa lini, siku gani nilozaliwa naijua. Fa akhbirni mata amutu, nieleze nitakufa lini. Nani huyo? Al-Harith ibn Amri alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wewe mtume kweli, hebu nifungulie vitendawili hivi, mke wangu mimi ana mimba, kwa vyovyote atazaa. Haya, niambie atazaa nini? Jua kali, miji yetu imepigwa na ukame, twataka mvua lini? Sawa sawa. Najua mimi siku niliozaliwa tarehe kadhaa, hebu niambie nitakufa lini na wapi? Mambo sita haya Al-Harith ibn Amri aliomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuja Qur'ani pale pale na aya hii, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu ujuzi wa lini kiyama ukwake, ukwake, yani uko kwake. Hakuna mtu anayejua kiyama ni lini. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye ujuzi wa lini kitashuka hicho kiyama. Kama alivyokuja Jibril katika ile hadithi aliyoipokea Saidina Umar bin al-Khattab, aliyomuuliza yale mambo matatu mpaka manne, akhbirni anil imani wa akhbirni anil islami akhbirni anil ihsani. Sawa? Kisha akamwambia wa akhbirni anis saa. Alimfuata kwa mambo matatu manne haya. Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallama, nimekujia, hebu niambie ni nini imani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Jibril, Al-imanu billahi wa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Mambo sita: kuamini Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya Kiyama na kuamini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayoitwa qadar, upande wa kheri na shari. Akamwambia sadakta, umesema kweli, umesema kweli. Sayyiduna Umar akasema faajibna minhu yasaluhu wa yusaddiquhu, si tulishangaa anamuuliza na hapo hapo anamsadikisha. Amevaa sura zote mbili, sura ya kutojua na kujua, sura ya kutojua na kujua. Nieleze kana kwamba hajui. Alivyoeleza akasema sawa sawa, ndio hivyo hivyo. Anasema faajibna minhu, tukaanza kumshangaa nani huyu. Thumma qala lahu wa akhbirni anil islami, kisha akamwambia nieleza Uislamu ni nini. Akamwambia shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, wa iqami sala wa itai zaka wa saumi ramadhana wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Mambo matano: shahada, swala, zaka, saumu, hija kwa awezaye. Akasema tena sadakta, hivyo hivyo. Kisha akamwambia fa akhbirni nao, hiyo nao ndo al'an, nieleze sasa anil ihsani, ma huwa al-ihsan? Akamwambia al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mungu katika mazingira na hali kana kwamba unamuona, na usipomuona ujua kwamba yeye anakuona. Thumma intalaka ar-rajulu as-sa'ilu falabithtu maliyan faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Umaru atadri man as-sa'ilu faqultu lahu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam innahu Jibrilun atakum yuallimukum dinakum. Lakini kabla ya kufika hapo akamwambia fa akhbirni ani saa, nieleze kiyama lini, nieleze kiyama lini. Akamwambia wamal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il, wamal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa swali hilo ni mjuzi wa jawabu lake kuliko muulizaji. Hapa sasa naomba sasa tulifikicha macho. Sasa huyu mtu si wa kawaida, anaulizia kiyama, kisha mtume anambia kiyama unakijua wewe, mimi sikijui, wewe ndio unajua kiyama. Hapa akamwambia wa akhbirni an amaratiha, nieleze dalili za kiyama. Akamwambia hizo naweza kujua, antalida al-amatu rabbataha wa antara al-urata al-hufata ri'aa shah yatatawaluna fil bunyan. Mswalieni Mtume Muhammad. Haitoshi, mswalieni Mtume Muhammad. Bado moja tupate witri, tumswalie Mtume Muhammad. Nikwambie kitu, kila ukisema Allahumma salli wa sallim alayhi unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, na unapanda daraja 10, na unaongezewa kipande cha riziki.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Sawa. Kwa hiyo usiambiwe tumswalie Mtume amekaa, haiwezekani. Kwanza unapata laana. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, maneno ya mwenyewe anasema hivyo, amelaanika mtu ambaye amesikia nimetajwa kisha hajaniswalia.
Kwa hiyo bora ukose thawabu kuliko kulaanika. Thawabu upati na laana unapata. Huyo ndo Mtume Muhammad. Namna wenzenu zamani ilikuwa hata akianguka wanasema Muhammad. Umeona? Ndo kaanguka mtu. Akiona kitu cha ajabu anasema salala. Wazaramu ndo akasema lo masalale, lo ile ni Allahumma salli alayhi. Alikuwa hajaipata vizuri. Ndo lo masalale. Umeona kuna ha usakt. Lo masalala. Ndo Allahumma salli ala. Sawa. Sasa akamwambia nieleze kiyama, ndio somo letu hilo. Inna Allaha indahu ilmu saa. Hadithi yetu hiyo inaungana hapo. Hakika Mwenyezi Mungu mbele yake tu ndo kwenye ujuzi wa kiyama. Hapa Jibril alayhi salam anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kiyama ni lini? Akamwambia walmal mas'ulu anha bi'alama minasail, wewe unayeniuliza ndo unajua kiyama lini kuliko mimi niulizwaye. Akaambia kama hujui basi nieleze alama za kiyama. Tuzisikilizeni sasa alama za kiyama. Akamwambia antalida al-amatu rabbataha, ni siku utakapoona mjakazi amezaa bibi yake. Rabbata yani bosi wake. Mjakazi kuzaa bosi wake. Unamjua mjakazi? Inawezekana watu hawamjui mjakazi. Mjakazi ni mtumwa wa kike. Wa kiume anaitwa abdun, wa kike anaitwa amatun. Sawa? Na wazee wetu wa kipwani zamani walikuwa na watoto, wakizaa watoto wawili wawili, kwa kike na wa kiume tu. Yule mmoja anaitwa kitwana wa kiume huyo, na wa kike anaitwa kijakazi. Kuna kitwana na hata mamangu mimi lile kijakazi ni katika falsafa hiyo. Jina lake Buduri. Nani? Buduri. Al-Budur ndio jina la mamangu mimi. Lakini maana akiitwa kijakazi, alizaliwa na kaka yake marehemu anaitwa Rajabu. Kwa hiyo yule akaitwa Kitwana na yeye akaitwa Kijakazi. Ilikuwa ni mambo ya huku pwani pwani. Akizaa mtu watoto wao wawili, kiwa kiume na kike, sikuna Kulwa na Doto. Sasa kuna wale pacha wa nje anaitwa Kitwana Kijakazi, lakini wanakuwa na majina yao. Anaweza mtu akaitwa Kitwana kumbe ni Salimu, Kijakazi kumbe ni Adija. Sasa kijakazi ni mtumwa wa kike, Kitwana ni mtumwa wa kiume. Kiarabu yule wa kiume anaitwa Abidun, sawa, na huyu wa kike anaitwa Amatun. Msalini Mtume Muhammad. Katika alama za kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema antalidal amatu rabbata, ni kuzaa kijakazi kumzaa bosi wake. Kivipi? Anasema kijakazi yule mtumwa wa kike anakuwa ni mmilikiwa wa bwana wake ala milki liyamin, ala milki, yani anamiliki na anaweza pia kuzaa naye kutumia lugha hiyo, na sheria inamruhusu wakati ule mpaka kesho. Umefahamu au bado? Kwa hiyo wanawake hawa harair, yani wanawake waungwana, mtu Kiislamu mwisho ni wangapi? Wanne. Lakini milki liyamin unaweza kuwa nao hata laki moja na wote wako wako mara mbili hizo, eh? Angalia Abdul Jabbar anasema. Sasa huyu mjakazi ikiwa amezaa na yule bosi wake, huyu mtoto huyu naye anakuwa bosi. Tumeelewana?
Kwa sababu kazaliwa na bwana mkubwa. Kwa hiyo kama mama yake alivyomilikiwa na baba yake, na yeye kwa mansibi ya baba yake anammiliki nani? Mama yake. Kwa hiyo yule mama upande mmoja yule anakuwa ni mwanawe, lakini upande wa pili ni bwana yake. Sema tu kwa sababu ya mama na kwa sababu ya ule hawezi kumla. Msalie Mtume Muhammad. Mnaeleweka vizuri eh? Mbona hamumswali Mtume Muhammad? Kuna baadhi ya sheria mnakuwa hamzijui kwa sababu hamjapenda penda kusoma dini. Turudi pale bwana, inna Allaha indahu ilmu saa. Tulikuwa tunaelezea kuhusiana na mjakazi eh? Antalida, miongoni mwa alama za kiyama, miongoni mwa alama za antalida al-amatu rabbata, ni mjakazi kumzaa bosi wake. Hapa wanachuoni wamefikia pahala kwenda mbali zaidi, wanasema mpaka haya mazingira tuliokuwa nayo sasa, kumuogopa binti yake au mama kutumwa na kuamrishwa na binti yake, ni ndio inaingia maneno antalida al-amatu, sababu kuna wakati ama inatumika kwa kila mwanamke, kama vile abdu inatumika kwa kila. Mmenielewa vizuri? Qul ya ibadi, hawa sio watumwa eh? Abdu wamekuwa wengi. Kwa hiyo ama hapa inakuja, unaweza kufasiri ni kuzaa mwanamke binti yake anayemuogopa. Akitokea binti yake mama anasema Mtume Muhammad, si naambiwa nipelekwe wapi saa hizi? Wale watoto wa kike sasa, mama anakwambia niache, niache mamangu na kuheshimu, lakini binti huyo kamshikia kiuno mamake. Ndio mipango ya Mungu tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa. Na mama anasema mwanangu basi amekwisha, we nisamee, nisamee mwanangu, tena nisamee malkia wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku mkiona hayo yapo mitaani, kiyama kishafika. Haya, tuulizane, yapo hayapo? Hayo hamna majumbani kwetu eh? Tafsiri ya pili na nguvu sana eh? Ndio yale tunasema tusomeni. Kwa hiyo antalida al-amatu, mwanamke kuzaa rabataha, bosi wake. Ndio hayo tuliokuwa nayo, mimbabi taklid, na baba kumzaa bosi wake. Wote tunawaogopa watoto wetu sasa hivi. Akitokea mtoto na baba yangu niambie, yani mwanao unamuita. Zamani wazee wetu walituita baba ni ya heshima tu, lakini sasa hivi baba bi maana baba. Naam baba kwema huko, anaambie. Na akiwa na vijihela hela ndio humuwezi mwanao, kisa ana hela. Ukiumwa anakupeleka hospitali, ukifanyaje anakuhamisha nyumba hiyo. Hii nyumba baba mimi sitaki, kila siku na kama Magomeni Makuti, sasa twende tukakae Masaki, na lugha anakubadilisha. Sawa, imefika haijafika? Haya, hiyo moja katika alama za kiyama eh? Ya pili, wa antara al-urata al-hufata ri'aa asha yatatawaluna fil bunyan, na pale utakapowaona nani al-urata, watu ambao culture yao ni kutembea uchi, hawakuwa wakivaa zamani. Al-hufata, culture yao ni kutembea bea peku peku, hawavai viatu. Riaa asha, wachunga mbuzi. Siku ukiwaona yatatawaluna Kariakoo fil bunyani, umeona hivyo ingia Kariakoo. Siku ukiwaona yatatawaluna Magomeni fil bunyani, pia inakaa. Siku ukiwaona hawa watu wenye alama ngapi? Watembea uchi, watembea pekupeku, wachungaji. Siku ukiona wamekuja mjini, ndio wanashindana katika majengo marefu, ndio majengo yao. Basi ukiona hali hiyo ujue alama ya kiyama hicho, kiyama kishafika. Hiyo bado haijaja eh?
Shakuja.
Eh?
Kariakoo
Imekuja?
sana, Kariakoo.
Eh? Ishaanza? Kwani nyinyi mnajua hao al-urata al-hufata ri'a asha wapo hao? Mimi siwajui. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Wenyewe mnawapisha mjini. Tumesema juzi, wenyewe mfanye nyumba hii watu fulani hawa ndio nyumba yao. Kwa nani? Tena mtakuwa si hapo kwa nani hapo? Naogopa mmekumtaja. Hivi Watanzania tunao watu hao? Yaani tangu zamani wao wavai ni shuka tu, akipiga shuka hivi katoka. Chuku chuku shuka hiyo. Siku ukiwaona wale wamekuja mjini wanashindana katika kujenga majumba marefu marefu, Mtume anasema hiyo alama katika alama za kiyama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ziko nyingi sana, nyingi kweli kweli, kama tunaamua kuzitaja hapa inshallah Mungu akijalia, inawezekana kesho tukazitaja baadhi, lakini tutosheke na hizo mbili tu. Kisha akaondoka. Kwa hiyo kiyama jamani, kisha kurubia, kisha waje miongoni mwa alama za kiyama ni muda kuwa mfupi. Muda miongoni za alama za kiyama, mbali kuwa karibu. Miongoni za alama za kiyama, wanachuoni kufa. Hayo yametokea hajatokea? Mbali kuwa karibu imetokea hajatokea? Miji yenu yote mnatengeza mwendo kasi. Zamani kutoka hapa Magomeni mpaka pale kunaitwa Vikindu ilikuwa ni miji miwili mbali mbali kweli. Kisemvule, Mkuranga, sawa, sikwambii Kisiju, sawa. Lakini sasa hivi kweli Kisemvule ni mbali na Magomeni, Kiluvya. Basi mwenzenu nimeachiwa darasa na mzee wangu alikuwa akisomesha Morogoro, mwenyewe alikuwa anakwenda siku tatu siku. Mimi sasa hivi na swali alasiri hapa, na swali alafu magharibi niko Morogoro nasomesha baada ya isha, saa 5 saa 6 niko Dar es Salaam nalala. Wallahi naenda nasomesha mwenyewe, wakati huo anasomesha kazi kweli kweli, anatafuta nauli na muda mrefu, sawa. Lakini sasa hivi tuko hapa, mimi nimeachana na mtu saa 7 leo, karibu na saa 7 anaenda zake Qatar. Naingia darasani anaambia bwana, mimi niko Qatar, niko Doha saa hizi. Moja katika alama za kiyama. Lakini pia wanachuoni kufa, moja katika alama za kiyama, na vitu vingi sana. Lakini hizo ni alama, na maana ya alama ni watu kujipanga na kitakachotokea huko mbele. Bahati mbaya sisi ndo kwanza tuna mipango ya kuishi, hatukatazwi. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir, yani ish kaannaka, yani i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ishughulikie dunia yako kama vile ufi. Hilo tunalo hilo, namna tunavyoishughulikia na kuitafuta dunia, wallahi kama hatufi, kama hatufi. Lakini lile la pili la kwamba itumikie akhira yako kama unakufa kesho, hilo hatuna. Tunatakiwa tuwe na yote mawili, i'mal lidunyaka Itumikie dunia yako, itafute dunia yako, kaannaka taishu abadan, kana kwamba wewe utaishi milele hufi. Lakini wa'mal li akhiratik, na itumikie akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama unakufa kesho. Hili hatuna, tuwe na yote mawili, semeni inshallah. Tuitafute dunia kweli kweli tena, lakini pia tuitafute akhira kweli kweli. Wakati huo tunatafuta dunia na wakati huo tunatafuta akhira. Na uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kutafuta dunia ametupa muda mrefu. Tizama unavyoswali alfajiri mpaka unaswali adhuhuri, kuna masaa mangapi? Masaa tangu tulivyoswali alfajiri mpaka hapo tutakapokuja kuswali adhuhuri tumetumia masaa mangapi? Manane karibu, eh? Yale masaa manane yote Mungu akupa, nenda kimbizana na dunia. Yeye kachukua dukaikati tu, vidakika vichache alfajiri, kisha anakutaka tena hapa msikitini kwa Mursalina hapa dakika 10 tu, dakika, kisha rudi duniani kwako, kaitafute dunia yako mpaka alasiri. Masaa mangapi tangu saa 7? Matatu anakupa. Kisha rudi tena hapa alasiri, dukaikati, vimuda vichache, dakika 10, kisha kapambane na duka lako mpaka magharibi. Tumeelewana? Masaa mangapi? Mawili mpaka matatu. Kisha unakuja tena isha, magharibi, isha, kutoka isha mpaka wakati huo tena anakupa usiku, nenda kalale, kazae, kafanyaje sijui masaa chongo mzima, jirushe rushe, kama wewe mtu kula chipsi kale chipsi, dunia hiyo. Kisha njoo tena vidakika. Huo ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi yale masaa mengi aliyotupa ya dunia hayatutoshi, tunachukua mpaka haya masaa machache tunatia katika yale mengi. Kuanzia alfajiri mtu mpaka isha hajaswali. Hajaswali, wakati huku unatakiwa vidakika dakika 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 tu. Na hakuna swala jamani ya dakika 20, haipo. Mimi nimeswalisha hapa tangu mwaka 90, sijawahi kuswalisha dakika 15. Sijawahi kuswalisha. Kuna mwaka mmoja nilisafiri hapa, nilikwenda hija, nikamwacha imamu fulani ananisaidia saidia, simtaji jina. Nikakaa kule kama siku 20 na kitu hivi. Nilivyorudi mzee mmoja akamwambia, alhamdulillah umerudi mwenyewe bwana. Vipi? Imamu angetuua. Angewaua Mursalina. Bwana. Sasa anasema, ananambia hapa kwenye kurukuu sawa, lakini hata kwenye kuitadili dakika 5. Yaani akitoka kwenye kurukuu akirudi hapa Mursalina anapiga dakika, alafu akisujudu wengine sio wagonjwa pumzi bwana. Nikamwambia baba, kama alivyomwambia Mtume, alimwambia mmoja katika sahaba zake, atuhibu antakuna fatana, unataka kuwa fitna uwakimbize watu msikitini? Punguza vitu, punguza. Sheikh Mursalina, watu wana mambo yao. Sawa. Kidogo kidogo tu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Hawa. Sawa. Ndoa salamu watu warudi. Niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Swala moja tukijalia tunaswali dakika 15, tunaswali dakika mara tano ni masaa mangapi? Saa moja na robo. Na Mungu ametupa ndani ya siku moja masaa mangapi? Hivi kweli masaa 24 kumpa Mwenyezi Mungu saa moja na robo mtihani? Nyie wenzangu tusoswali masaa 24 Mwenyezi Mungu anatupa masaa. Katika masaa 24 anataka saa moja na robo tu, na sio saa moja na robo, kwa sababu hakuna swala ya robo saa. Utafukuzwa msikitini ukiswalisha robo saa. Mimi nafarudhisha tu kama tukijalia robo saa, lakini umo umo tu dakika 10, 8, 6. Wewe itizame magharibi ya leo kama itachukua hata dakika 4. Na vile tena mtu anaswali kisha liweka embe lake pale.
Kaalikwa. Yaani maimamu wote Ramadhani magharibi hamna sura. Yaani ndio ndefu. Inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Wewe si unapigaga bayati wewe? Mbona inna atainaka? Sheikh Usman. Na ukipiga hata wadhuha, tizama kazi kwa maamuma huko. Ukianza tu ile Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhuha wal laili idha saja, maamuma wanaangalia. Imam nani huyu? Tumeelewana namna tunavyoipenda dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema i'mal, elangu ile ndushie hiyo nimetunzwa jamani. I'mal liduniyaka kaannaka taishu abadan, itumikie dunia yako kama unaishi milele. Hilo akatai. Jenga, zaa, nunua mashamba, nunua majumba, fungua makampuni, sawa. Lakini upande wa pili, asante bwana. Imamu mmoja kwa juu kule kanielewa. Ya pili, i'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, itumikie akhira yako kana kwamba unakufa. Tuwe na yote mawili, semeni inshallah. Yani tuitafuteni sana dunia na hapo hapo tuitafute sana akhira, sawa. Upande mmoja haiwezekani, unajitesa. Haya, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu mbele yake kuna ilmu ya kiyama, ndiyo eh? Yani anayejua kiyama hakuna isipokuwa nani? Wa yunazzilu lghaitha, na anateremsha mvua. Anateremsha lini mvua itakuja hakuna zaidi ya Allah. Hata hizi microscope sometimes zinatuongopea eh? Inaweza kutoa kunakuja mvua kubwa kweli kweli, linatokea jua la kumwaga, sawa eh.
Kama hili hapa.
Leo mlionaje leo mawingu yalivyokuwa leo? Silikuwa hatari? Ingekuwa saizi tunazama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua lini itakuja mvua. Sisi yetu sisi kama tunahitaji mvua ni kumuomba tu. Tuswalini salatul istisqa. Na sasa hivi maimamu wameacha kabisa kipindi hichi cha jua kali, tunatakiwa tuswali salatul al-istisqa, swala ya kuomba mvua. Ipo swala ya kuomba, insha Allah Mungu aturudishe katika Uislamu huu. Tunapigwa na jua, tunabaki kulisema tu jua kali, he he, jua kali, sijui kaachiwa mtoto mdogo leo. Hakuna kusema jua. Imamu atuite tuswalini salatul al-istisqa, na vizuri iwe siku ya Ijumaa, sawa sawa. Kwa hiyo Mungu la pili hilo anajua lini mvua itakuja. Wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo matumboni. Wa ya'lamu ma fil arhami, anajua yaliyomo matumboni. Hakusema wa ya'lamu man fil arham, kasema ma. Hapo ndo kwenye elimu kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu kile kitu kikiwa tumboni, mimba ile, anajua yote yanayohusiana na ile mimba, kwamba je, itazaliwa lini au haitozaliwa? Je, ikizaliwa itakufa baada ya muda gani? Leo tunazo hizo ultrasound zinafikia kujua tu kwamba huyu mtoto ni wa kiume au, na mara nyingi zinakosea. Naweza kusema mtoto wa kiume kumbe mtoto wa kike, kumbe wa kiume. Na zingine zishakosea zaidi, sasa huyu mtoto akija huyu atakuwa na ugonjwa kadhaa, haji nao. Wengine wanasema huyu akija aishi zaidi ya siku 4, anaishi miaka 100. Wa ya'lamu ma fil arham, hakusema man fil arham. Mungu anajua mpaka tabia za hicho kitakacho zaliwa. Hivi kuna ultrasound inajua tabia za atakayezaliwa? Mungu anajua mpaka yule mtu kama akija atafanya kazi gani. Ultrasound inajua kwamba huyu mimba hii ikizaliwa huyu atakuwa mganga.
Au huyo mcheza mpira.
Hakuna.
Lakini Mwenyezi Mungu anajua ma fil arham, yaliyomo matumboni, yaliyomo, hakusema kilichomo, yaliyomo, kwa sababu ya ma, yani ya tabia. Kama huyu mtu anakuja atakuwa msusuavu, huyu mtu anayekuja atakuwa mwenye hasira hasira, huyu mtu akija ataoa sana huyu, na kama mwanamke ataolewa, huyu atakayekuja huyu atakuwa rais. Nyie mnasukia tu mtu kawa mnaanza, si tulikuwa naye yule, mlikuwa naye vipi? Right, ndo wayalamu ma fil arham. Akasema mbele, wama tadiri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi haijui kesho itachuma nini. Mimi na wewe tumekaa hapa hatujui kesho tutapata nini, kesho tutapata nini. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jana usiku tunaongea, sasa mimi leo chupu chupu nsifuturu, maanake kwa namna nilivyolala jana nimelala mweupe. Nasema aya basi asubuhi bwana, hata simjui mtu gani, naangalia Tigo Pesa imeingia shilingi 50,000. Wa matadiri nafsu madha taksibu ghadan. Sawa? Sisi kila kitakachotokea kesho kwa mtindo wa kizungu ni surprise. Mimi nampenda surprise hiyo kuliko zile za majumbani. Kesho kuna nini? Nani anajua hapa? Basi hiyo kesho hapa kuanzia sekunde moja tu kuanzia sasa. Hapa wewe hujui mimi baada ya neno hili nitasema nini? Unajua? Mimi mwenyewe pia sijui. Mungu tu anayaleta. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi itakufa wapi, ardhi gani, yani mtu atakufia wapi. Mimi naomba Mwenyezi Mungu aniue kwa jamaa zangu nipate kuzikwa. Naweza kufia baharini huko ukatafutwa usipatikane. Sawa? Unakufa tena ndio inakuwa chakula cha samaki. Alikuwa anaishi Marekani, akamwambia mwanawe, nifanyie mpango nije Zanzibar nije kufa kwetu. Akaja huko akakaa, baadaye akaumwa kidogo, akajisikia vibaya. Mwanawe akamwambia, bwana, nifanyie mpango nije kucheki kwenda, kafa huko huko Marekani. Sasa nini hiyo? Wakati wa Nabii Allah Suleiman, Mtume anahadithia, mswalie Mtume. Wakati wa Nabii Allah Suleiman, tunamjua Suleiman bin Daud, Mwenyezi Mungu alimsakhirishia kila kitu, alimsakhirishia mpaka upepo. Ilikuwa yeye akisafiri anauamrisha upepo tu, kwa nataka kwenda Tanga, upepo unamchukua. Alikuwa mtu ana kila kitu, tumeelewana? Akiamrisha majini, watu, wadudu, yeye ni kwa mfalme wa dunia nzima. Kwa hiyo siku moja alikaa na sahaba yake mmoja, kisha akaja Israeli, akaja lakini yule mtu hajui kama yule nani Israeli. Israeli kila akikaa anamtizama yule mtu, mpaka yule sahaba wa Suleimani akapata wasiwasi, akamwambia Nabii Allah Suleimani, kwani huyu nani? Yupi huyu jamaa huyu? Ambia huyo ndo Israeli mtu wa roho. Ai, vipi bwana? Asa tangu amekuja hapa ananikazia macho mimi tu. Sasa akaambia, sikiza bwana, ni uamrishe upepo wako uniondoe hapa, uniondoe hii kitu sio sana. Huyu kaka ananitazama mimi. Suleiman akaambia, unataka kwenda wapi? Akataja mbali sana. Haya, upepo mchukue huyu. Basi ile anatua tu chuma akakutana nacho kule. Tumeelewana? Akafanya kazi yake, kisha akarudi kwa Suleimani. Eh bwana, vipi? Sasa unajua hapa yule jamaa ulikuwa naye, nilikuwa nashangaa wako wawili, kwa sababu database yangu na manifesto inaonyesha huyu anafia Palestina. Sasa zimemkuta huku, ndio alikuwa anatazama huyu umeelewa?
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nishamalizana naye Palestina huko. Msalim Mtume Muhammad. Allahu Akbar. Jazakallah khair. Kwema humu, sio kuna Israeli humu. Asante. Tumeelewana vizuri? Allahu Akbar. Uislamu bwana mtamu. Israeli alikuwa na yani anamtazama huyu Shabani au na time ndio ishafika, kwa sababu fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ukifika Mungu anasema hawaongezewi watu, hawapunguzwi. Mbona wakati umefika na huyu yuko huku na nimeambiwa anakufa mbali huko. Kajitosa mwenyewe, bora ningemwambia niache hapa hapa au nifiche tu, kabla nipeleke Palestina, kumbe kule ndo alipoandikiwa. Kwa hiyo hujui utakufa wapi. Wewe wakati wote omba husnul khatima tu basi, na ufe sehemu nzuri. Kama mama yetu juzi amekufa wapi? Msikitini bwana. Yale ndio unatakiwa, unakufa msikitini. Sawa? Na ndio maana Mtume ana maneno yake anasema itaku mawadhi'atuhum, itaku ogopeni sehemu za tuhuma tuhuma. Usipende sana kuishi sehemu za mbaya mbaya. Jivute vute msikitini at least. Sawa? Lakini Mwenyezi Mungu ndio yeye anajua mimi nitakufa wapi, wewe utakufa wapi na lini. Wama tadri nafsum madha taksibu ghadan wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamutun inna Allaha alimun khabir. Jamani, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi na ana habari ya kila jambo. Sawa? Kwa hiyo habari zetu hapa zote anazo. Sisi tukisoma aya hii zamani kitwarika, tukifika aya hii inaelezea kufa kufa, basi mashehe zetu walikuwa wanatuambia tutoe sadaka. Tutoe? Sasa mimi nasema tu, sio lazima mtoe. Maana yake wanasema tunafanya kafara. Tumeelewana? Kwa hiyo waliotoa sadaka Mungu awabariki, kwa sababu mambo ya aya za kufa kufa hizi sio nzuri. Aliamka mmoja katika maswahaba akasema, mimi leo nimeamka nachukia haki na ninapenda batili. Nachukia haki na napenda fitna. Nachukia haki na napenda. Wakakasirika. Saidina Umar akasema, wewe unameamka leo unachukia haki? Akasema yeye nachukia mauti. Nachukia kul innal mauta alladhi tafiruna fa innahu mulaqikum. Na vipi unapenda fitna? Naamka napenda mali na watoto. Innama amwalukum ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum fitna. Kwa hiyo sote sisi tunapenda fitna na tunachukia haki. Tumemaliza hii sura. Ala, haya. Ufi ufi. Tumemaliza leo mwezi ngapi? 24. Tumebakisha siku ngapi kufunga darasa yetu? Siku tatu. Sasa kuanzia kesho inshallah darasa yetu itakuwa ni maswali. Asante bwana. Itakuwa ni maswali. Sababu sura inayokuja ni ndefu, naogopa tuianze hapa tuishie kati. Tumepata bakti mwaka huu tumesoma sura mbili kwa ukamilifu. Tumesoma Sajida yote na tumesoma Luqman yote. Sasa Suratu Rum ni ndefu kidogo.
Saleni Mtume Muhammad.
Kwa hiyo tukianza alafu tukaishia kati, maneno yataungana. Tumuombe Mungu atufikishe mwakani ili tukianza Suratu Rum tuisome yote. Sasa hizi siku tatu hizi tulizokuja tutachagua cha kufanya, lakini nitawapa nafasi sana nyie kuuliza ili na mimi nipate kusoma. Najua kuna maswali mengi mtaniuliza, nitakuwa siyajui. Sawa, ili na mimi nikaulize kwa walimu zangu wanaonisomesha mpaka leo. Tumeelewana vizuri? Na kuuliza katika darasa za nyuma tumesoma sura, hebu soma Sajida ina aya ngapi? 30 Sajida. Haya, na hizi tumemaliza leo aya ngapi? 34. Takriban tumesoma aya 64. Unaweza ukaenda kwa talii kama hapa sijaelewa, hapa sijaelewa, hapa ulisema hivi sijaelewa. Tunaweza tukafanya mambo hayo kuanzia kesho na kesho kutwa na mpaka ile siku yetu tunafunga darasa letu. Semeni inshallah.
Kuna kitu kinaitwa mutalaat, mimi niseme na nyie mseme. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.